Halo? Sawa, rekodi hiyo.
Baada ya kuwepo mikononi mwa wanamgambo wa Al Shabaab, katibu mkuu katika wizara ya ujenzi Mariam El Maawy aliondolewa katika hospitali ya Mpeketoni na kupelekwa katika uwanja wa ndege wa Manda akitarajiwa kusafirishwa hadi Nairobi. Hii ni baada ya gari aina ya Prado lililokuwa na maafisa wakuu wa serikali akiwemo El Maawy kuripotiwa kutekwa nyara lilipokuwa likitoka Mpeketoni kwenda Witu. El Maawy alikuwa ni mmoja aliyehudhuria kikao maalum eneo la Mpeketoni kilichoandaliwa na idara za usalama kuhusiana na mashambulizi ya Al Shabaab yaliyotokea katika majuma mawili. Kupitia juhudi kali za idara za usalama na wanajeshi, sita hao wakafaulu kuokolewa na kukimbizwa katika hospitali ya Mpeketoni na kisha kuletwa jijini Nairobi, huku wanajeshi sita waliokwenda kuwaokoa wakiripotiwa kuuawa baada ya makabiliano makali na wanamgambo hao wa Al Shabaab.
Halafu hao vijana wanatoka kwa msitu usiku, wanapita watu, wanapita communities, wanaenda kufuruga askari. Na wale wananchi wanapitwa, kwani hawajui? Au kama hapo Pandanguo kuna watu chungu nzima.
Marwa akiweka peupe kuwa shauku ya kuwa baadhi ya wakazi kutoka eneo la Mpeketoni wanashirikiana na wanamgambo hao itakuja kukoma na kuzitaka familia zote zinazoishi katika kaunti ya Lamu kutokuwa na hofu licha ya dini au kabila zao.
Muthama ameuliza wanakulaje ndani ya msitu? Nani anawapa maji? Nani anawapatia chakula? Na si mpaka waugue, manake wao ni binadamu. Nani anawapa madawa? So kuna connection between msitu na hapa nje.
Serikali imeanzisha operesheni ya kuwafurusha wanamgambo wa Al Shabaab wanaosemekana kujificha katika msitu wa Boni baada ya mashambulizi ya mara kwa mara katika sehemu hiyo. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.